Baadhi ya wanachama 13,000 wa muungano wa wakimbizi wa ndani kwa ndani sasa wamepasua mbarika kuhusiana na wasiwasi wao kuhusiana na shaka kwamba watu wasio waaminifu binafsi wanapania kuwanyang'anya baadhi ya mashamba yaliyonunuliwa na serikali ili kuwajengea makazi mapya.
There are four lands which belong to us in this county. During the election, before time, the election period and after, there were some people who were heading to steal those four parcels of land, but a good Samaritan came and gave us that information, and we reported it to the police and also to the ministry, and then it was curbed.
Waathiriwa hao waliofurushwa makwao na ghasia za baada ya uchaguzi wa 2007 wanaitaka serikali ya William Ruto kuwachunguza watu mashuhuri katika wizara ya ardhi ambao wanasema wanafanya njama ya kuwanyang'anya vipande vya ardhi.
We are asking the government to come up to clear, especially the Ministry of Land. The new minister should put in place permanent measures that can curb the rogue. And we are precisely saying that those people who are doing this, they are people with full information.
Kiongozi wa shirika hilo Peter Tena sasa anamtaka Rais William Ruto kuanzisha ukaguzi wa utendakazi wa sajili za ardhi katika maeneo ya Nairobi, Kajiado, Nakuru, Narok na Machakos, maeneo anayosema kuwa ni baadhi ya sehemu ambazo vipande vyao vya ardhi vinauzwa na watu binafsi.
That the same thing was happening in Syokimau, and also now it is happening in some areas of Machakos, Kajiado, and also Narok. We ask the government, the current government, the government in place, to come with a mechanism such a way that NLC powers have been reinstated so that our lands are not going to be stolen by cartels of rogue officers who have been registered in a private entity as private surveyors, private physical planners, and etc. Because they have full information.
Akizungumza baada ya mashauriano katika hoteli ya Nakuru, Tena alipendekeza kuimarishwa kwa ofisi za Tume ya Kitaifa ya Ardhi ili kuweza kusuluhisha mizozo inayohusiana na ardhi na kuepukana na mizozo ya mara kwa mara.
And what we are asking the new minister who hails from our county is that he rise up against this, because it is raising some even security concern that the powers that we are given to NLC so that it can be able to handle land dispute tribunal be reinstated, where we can be able to minimize the huge cases of land dispute in the country.
Vipande hivyo vya ardhi vilitengwa na serikali mwaka wa 2011 na mwaka wa 2012 ili kuwapa makazi baadhi ya watu karibu 660,000 waliofurushwa makwao.
These are the land which were bought from the government coffers from the IDP budgetary allocation 2011-2012. But there are people who had planned to invade and even using the county government, the registrars of land and the surveyors with an intention of encroaching those parts of land.
Aidha, kiongozi huyo alibainisha kuwa bado kuna ukosefu wa mfumo wazi wa kushughulikia masaibu ya wakimbizi hao kutokana na uhaba wa data za kuaminika, ukosefu wa mbinu madhubuti na kutokuwepo kwa sera zilizo wazi. Fredrick Wambua, Undugu TV.